Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wako baadhi ya Watanzania wenzetu wanaweza kuwaaminisha Watanzania wenzao kwamba wao wako juu ya sheria, ama wakafanya vitendo ambavyo Watanzania wanadhani kwamba mambo wanayofanya yako sawasawa, na wanadhani kwamba mambo au vitendo wanavyofanya vinabarikiwa na serikali na vyombo vyake. Jambo hilo sio sahihi, jambo hilo sio la kweli. Na ndiyo maana nitumie fursa hii kumuonya mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu kuonyesha na kuwaaminisha Watanzania kwamba pengine serikali imemtuma, pengine rais amemtuma. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali haiwatumi wanaharakati. Wanaharakati wanafanya shughuli zao za kiwanaharakati, lakini wasifanye wanaharakati unaopitiliza wa kujaribu kuwaaminisha Watanzania kwamba viongozi wanabariki wanaharakati wao. Sababu ilifikia wakati fulani tukaona hata viongozi wa madhehebu ya dini wanaandika waraka wakajaribu kumzungumzia huyu Cyprian Musiba kwamba wanavyomuona na vitendo vyake na shughuli zake za wanaharakati kwamba wanadhani serikali inabariki mambo yake. Na Watanzania pia pamoja na kwamba serikali haimtumi Cyprian Musiba, pale ambapo jeshi la polisi tutabaini kwamba Cyprian Musiba anaendelea kujiwasilisha katika mazingira yanayoashiria kuwajengea hofu Watanzania kwamba maneno anayosema au shughuli zake anazozifanya za kiwanaharakati anatumwa na serikali, tutachukua hatua. Tutachukua hatua kali bila kutazamana usoni, bila kuoneana huruma. Kwa hiyo kwa muda tumekaa, kama kuna Watanzania walikuwa wanadhani wanaaminishwa hivyo, ni kwamba nimetumia fursa hii kumuonya Cyprian Musiba asivuke mipaka ya wanaharakati wake, afanye shughuli za wanaharakati alizoamua kuzifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.